Sasha.
He! Jamani, ugomvi.
Sasa unaenda wapi sasa?
Ukubwani. Umezaini kunifuatilia na tunafuatiliana vipi kwa mfano?
Sasa Sasha, kwani wewe hujui mimi na wewe tupoje?
Upoje na nani wewe? Upoje na nani nakuuliza? Afu nikwambia mimi na wewe mahusiano yetu sitaki mtu yote ajue. Haya, huyu ameshajua kama mimi mwanamke wako. Wewe.
Lakini Sasha,
Analia.
mbona mimi nakupenda eh? Mimi nakupenda kiasi kile wewe unanilipa hivi kweli?
Mimi na wewe tumeshamalizana nyumbani. Sikupendi, sikutaki niseme hata kukuona. Una nini wewe?
Sasha, yaani mimi nimekukabidhi moyo wangu wote, lakini unaopona na jiwe kikubwa kiasi hiki. Sasha, mimi nakupenda. Yaani mimi nimekupenda kwa moyo wangu wote Sasha, kwa nini unanilipa hivi eh? Basi mimi nakupigia magoti Sasha. Tafadhali, nakupenda, haki ya Mungu.
He, makubwa.
Lakini mimi nakupenda, eh? Yaani nakupenda mno, na hapa kwa Mungu, haki ya Mungu mimi nakupenda Sasha. Usinifanyie hivyo.
Kwa nisujudu, hebu niache mimi. Tena ukome kunifuatilia.
Lakini Sasha, mbona unaniumiza hivyo mama wangu eh? Mbona unataka kuutesa moyo wangu Sasha? Eh? Nakuomba basi, naomba, nakuomba Sasha. Mimi nimekupenda haki ya Mungu, yani hata malaika wenyewe wanajua kabisa kwamba kiasi gani mimi nakupenda. Sasa kwa nini uumize moyo wangu hivi eh?
Wewe.
Lakini Sasha, subiri kwanza basi.
Hey, wewe.
Sasha, haki ya Mungu mimi nakupenda. Sasa unaenda kufanya nini kwa Marekani sasa?
Umeshindwa kujiongeza, acha wenzako unajua kujiongeza, akajiongeze. Umenielewa sijui? Afu niache usinishike hivyo kiboya.
Lakini Sasha, mimi nakupenda, nakupenda mama yangu eh? Yaani mimi moyo wangu tayari umeshauteka wewe Sasha.
Utajua mwenyewe.
Sawa tu. Sawa tu unachonifanyia. Yaani mimi kukupenda kwangu ndio unaniumiza kiasi hiki. Fresh tu. Najua unakoenda kwa hiyo Marekani wako, ila nitakachokuja kuwafanyia nyinyi. Yaani wewe na huyo Marekani wako, nitakachokuja kuwafanyia. Nadhani dunia yenyewe itakuja kushangaa. Yaani wewe sawa. Ama zenu.
Kwa kumbe unatoka na mkuu.
Jamani, si ndio umeshajua pale? Au unataka nini tena kingine? Afu unajua mimi unanichelewesha kwenda kumuona Marekani. Eh?
Hivi unajua kama mwenzako anakupenda? Hebu ona jinsi alivyokuwa analia mtoto wa kiume mpaka anatoa hadi machozi. Alafu isitoshe ni mtu ana heshima zake, yule si mkuu ule. Hem, jaribu kumuelewa mwenzako anakupenda Sasha.
Huruma sio malezi. Afu tena yule kuku wangu atarudi amenogewa. Bye. Twende kwa Marekani.
Nyuguve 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 nina tabu nene. Aye nyuguve nini naiona swela. Wakotekekeke na smai bakwe wadekekeke na smai bakwe. Aye nyuguve nyuguve nina naiona swela. Wakibitagene mazimweni na zere wadekeke. Ah.
Cool. God damn it. Yeah. Woo! Hey yo, bro. Hey, welcome. Oh shit, God damn you.
Usije ukafikiri nacheka kama nimefurahi kitu ninachokifanya hapa. Ila kitu ninachokifanya hapa ni upumbavu na utopolo. Ni sawa sawa kichwa kikubwa afu huna akili yoyote. Kazi yako kufuga midevu tu afu pesa huna. Vitambaa vingi, mieleni kibao, unamaliza masikio. Utasikia kweli wewe? Mimi nimeamini ndio maana usikii kwa sababu masikio yote umemaliza kutoboa eh. Ne, angalia kichwa vitu vilivyoweka kwenye shingo yako. Vizito mpaka vinakuzidi. Unazidi kuwa mfupi tu.
Oh shit, my man. Okay. Mimi na dance kwa sababu mimi ni Black America. Mimi ni Rick Ross, mimi ni Meek Mill. Mimi ni Usher Raymond, bro. Mimi ni Usher Raymond na dance, my man. Na dance kwa sababu kule Marekani kuna competition za kudansi, my man, worldwide, yo niggas. Kwa hiyo mimi lazima ni dance kama Chris Brown, yo shit, god damn it, yo.
Eti maniga ama bosi ni sijui nini nini? Ama unaongea tu utopolo. Kitu unachokifanya akistahili kabisa kufanya katika kisiwa chetu. Naona kama unapoteza muda. Yaani unafanya vitu unashindwa kujua kama wewe ndo chanzo cha matatizo yote yanayotokea katika kisiwa chetu. Hivi mbona wewe unakuwa kama mtu mzima kisheti? Nyinyi ndo watoto wa sadaka nyinyi. Anyway, chanzo cha matatizo ni wewe. Na pia wewe ndo utakuwa solution ya haya matatizo yote yanayotokea katika kisiwa chetu. Sasa hapa vita imekuwa vitani, yaani moto umewaka. Vita ndo kwanza bado mbichi. Mama kaa nyumbani, baba twende vitani.
Mama yako, bibi yako, hata wakoo wenu wote walishindwa. Wewe nani?
Si ulijawa na furaha pindi dhamira yako ilipokamilika eh? Ukadhani maisha ya kushawishi wapenzi wa watu kwamba yataishia hivyo hivyo. Sasa wewe unajiita Marekani wewe. Kama mtu anaweza kuchuma dhambi kwa ajili ya ujinga wako, basi mimi nitaichuma kwa ajili ya upumbavu huo. Wewe si unashawishi wapenzi wa watu eti kwa kujiita Marekani wewe. Wewe mtu wewe. Sasa ninakunywa na wewe hizo bia zako ili nikilewa niwe na akili kama za kwako, nifanye maamuzi ninavyotaka mwenyewe. Eti unajiita Marekani, unashawishi wanawake wa watu kwa ajili ya Umarekani wako. Nita revenge, nitafanya chochote ili wewe nikupoteze. Huu ndio uchawi wa kisasa. Tunashare na wewe, hata ukitaka ule kitimoto, sisi tutakula chochote, tutakula.
Yaani kama ukijiona mjanja freshi wewe, yaani naweza nikawa na urafiki na wewe, ila sio wewe unajiita Marekani. Leo nakwambiaje, japo ni kali kujiona mjanja, yaani Sasha nakupenda. Nikikuona wewe najihisi moyo wangu unakuwa unaburudika. Shida, kwa nini unisaliti? Nakuuliza, jibu sasa. Ila wewe moyo wangu mimi Sasha, nakuambia ukweli kabisa kutoka moyoni Sasha, yaani mimi nakupenda Sasha, ila wewe Sasha, mimi kwa nini uumize moyo wangu kwa mtu hakuja
Ukajiandaa leo leo kwenye kisiwa chetu. Wewe umetongoza saa ngapi? Kakubalia saa ngapi? Wewe unakubali yaani Sasha. Wewe mwanamke una tamaa wewe. Haki ya Mungu na sasa sijawahi mwanamke kama wewe. Ila ukweli tu nakwambia Sasha, nakupenda. Najihisi kama ile pepo umekabidhiwa wewe kwenye moyo wangu. Unajua ila mimi hivi huyu unavyoniona nakupenda, why unisaliti wewe? Why uniumize wewe Sasha? Ila uli ujue moyo wangu nakupenda. Yaani nakupenda Sasha mwanangu. Mwanangu nakupenda, nakupenda ujue Sasha nakupenda mno yani. Ila sasa mimi uniumize, yaani ile unauma. Moyo unaumia. Ila moyo unaumia. Wewe Sasha, kukupenda nikupende mimi, uniumize uniumize wewe. Sawa, nimekubali kuumizwa. Fresh. Si una tamaa mwanangu. Ila fresh. Yaani it's fresh yani, unajua fresh. Yaani fresh tu fresh kabisa fresh.
Yule mweusi mweusi ndo antia dosari yule. Mie nakosa hela kupitia yule, yani yule ni kama upupu, umenielewa? Yani yule ndo anafanya wenzake wote wanawashwa, umenielewa? Sasa yule mimi kuna siku yake nitamkuna. Haiwezekani yule, mi namdai, ananiletea mauzauza. Ananiletea mambo ya ajabu. Sasa mimi yule ananichukuliaje? Yaani kuna watu wengine wananitafutia kheri mbaya mimi. Yaani mimi mtu ananichukulia kama lofa vile. Eh? Mi nilikuwaga mwanajeshi hivyo. Yule namdai ngapi yule?
Mume wangu, naomba nisaidie hela ya chumvi, chumvi imeisha ndani.
Yaani vile unavyoniona sina tathumuni hapa.
Hauna hela eti?
Mimi si nimeenda kule nimezulula, nimeswampa we, nikafika kule hadi kwa mpangaji yule. Lakini kwa bahati mbaya mimi nikarudi sina hata thumuni unavyoniona, hata mia nyekundu mimi. Nimekosa hela.
Una hela eti? Kazi yako tu kuzurura zurura, au sio? Naomba hela nikanunue chumvi.
Mimi nikikwambia sina wajua masiala. Hapa unavyoniona hapa mezulula we, meenda kwa yule mpangaji pale, ankaona niletea ujinga ujinga, nikasema we, mi sio mjinga vile unavyonifikiria, nikatoka. Umeona, nikarudi hapa, mi nikaona tu nipumzike kama hapa, nisubirie chakula chako nile nipate nguvu ya kwenda kuzulula tena kule.
Kwa hiyo kama hauna hata sumuni, mimi nifanyaje sasa kwa mfano? Eti nakuuliza. Mimi nilikuwa napika. Chumvi imeisha. Nimekufuata mme wangu, naomba hela ya chumvi, unaniambia huna hata sumuni. Mimi nifanyaje? Eti wewe unaweza kula mboga bila chumvi?
Mi kula bila chumvi siwezi, wallahi tena mi kula bila chumvi. Vyankarakata hapa mimi.
Kama huwezi sasa ndio unipe hela ya chumvi nikapike.
Jamani huyu. Sasa mimi nimekwambia sina hela unielewi au niongee na makalio mimi? Haya basi subiri. Haya sina hela. Shanielewa.
Wewe jukumu lako ni nini? Sikutafuta pesa? Au jukumu lako kuzurura?
Nakuuliza, jukumu lako ni kutafuta pesa uniletee mimi hapa, nikupikie ule, alafu endelea na kazi zako za kuzurura. Sasa sijui nikuweke katika kundi gani my dear. Wewe kazi yako kuzurura kutwa, ukirudi nyumbani maajabu zilo kitandani.
Alafu kitu kingine mimi hapa kuhusu usiku mimi nilichelewa Alkasusu ninavyokuambia. Kufika pale tu imeisha. Sijui unanielewa, ndio maana ukaniona nimedebweleka mimi.
Ulichelewa kwenye Alkasusu. Kwa hiyo Alkasusu wewe ndio inakupa nguvu au?
Tena.
Alafu nashangaa sijui nikuweke katika kundi gani my dear. Wewe una nyumba ya ulisi. Umeshindwa mimi kunichukua kuniweka kule kwenye ulisi, umekuja kuniweka kwenye hichi kibanda. Basi sawa, umeniweka kwenye kibanda, hela unazopokea kule za kodi, baada uniletee mimi mke wako unihudumie ipasavyo, hela sizioni. Unapelekaga wapi hela? Nini? Unaisikia nini? Hujanielewa au hujanisikia?
Wewe unaonekana we mlugulu wewe. We wala sio yule ulioniambia Mzalamu, we mlugulu. Tena we mlugulu wa matombo wewe. Mbishi kweli kweli. Nimekwambia hela sina bado wakadhania tu.
Kama una hela ya chumvi, subiria wenzao kusaidie kulea.
Achache, achache. Halina heshima hili wala halina haya. Yaani wazungumza na mume wako ulodilofa huo. Mie nakwambia jambo moja vile wewe unanielewa mimi mwanaume wewe. Yaani vile vile nikishindwa siku moja ya pili sinaweza. Hajafunzwa huyu. Na nakwambia asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na wanajeshi. Umo umo wahenga hao. Vile vile. Alafu mimi nimekosa hela. Lakini mimi nimekosa hela, si mmekuja kwa mke wangu, si tumetofautiana tu vitu vichache hapa na hapa, lakini moyo ni ule ule na roho ni ile ile. Nachukia, anachukia, napenda, anapenda. Sasa mtu anichukuliaje? Wewe usitafute mimi nkala. Ha? We, mimi nani bwana, kila siku mpate mie tu. Na we chakalika huko, mimi nalala tena, mie achoka Vile vile mie achoka alala, ninavyokuambia mie alala. Hehe. Halo. Yule alikuwa anatoa 69,000, yule 69,000 na huyu 10,000 na we kodi ya 10,000 hiyo wapi hiyo? Msanga ndani ndani maluyu. Yule alikuwa atoa yule namdai 60, yule mweusi yule, lakini yule hela kana kosa yule.